Waziri Rajab Salum, mkurugenzi wa miradi Mamlaka ya Elimu Tanzania. Mamlaka ya Elimu Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia. Tumekuja hapa kwenye mabanda kwa ajili ya kuonyesha shughuli mbalimbali zinazofanywa na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Moja ya kazi ya Mamlaka ya Elimu Tanzania ni kusimamia mfuko wa taifa wa elimu. Na katika mfuko wa taifa wa elimu, mamlaka inashughulika zaidi na kuboresha miundombinu ya elimu, kuboresha na kujenga miundombinu ya elimu, kwa maana madarasa, nyumba za walimu, mabweni, mabwalo. Hiyo ndio kazi ya kwanza ya Mamlaka ya Elimu au kazi ya msingi kabisa ya Mamlaka ya Elimu. Lakini Mamlaka ya Elimu ina jukumu pia la kusimamia mfuko wa kukuza ujuzi, wanaita Skill Development Fund. Sasa ukija hapa utaona tumezungukwa na wabunifu mbalimbali. Kuna watu ambao wanakarabati simu na kutengeneza simu, lakini kuna kina mama hapa wanashughulika na mambo ya mvinyo, kutengeneza mvinyo kwa kupitia uyoga. Lakini kuna vijana tumewapa mafunzo ya kusindika asali. Lakini kuna kijana mwingine hapa tumempa mafunzo ya namna gani ya kutengeneza mashine ya biogas na baadaye kupata mbolea ya organic. Sasa mafunzo haya yanafanywa na yanafadhiliwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania kupitia government, na mpaka sasa Mamlaka ya Elimu Tanzania tushawa train vijana na kina mama wanafika zaidi ya 4,000 nchi nzima. Na tumekuja kwenye maonyesho haya, kwanza moja ni wadau wakubwa wa haya maonyesho, sababu taasisi yetu iko chini ya Wizara ya Elimu na maonyesho haya yako chini ya Wizara ya Elimu. Lakini eneo kubwa zaidi tumekuja kwenye maonyesho haya kwa ajili ya kipengele hiko cha ubunifu, cha kukuza ujuzi. Na ndio maana tumepick baadhi ya wanufaika wa ufadhili wetu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania katika eneo la ujuzi kuja kuonyesha kazi mbalimbali, mafunzo waliyopata na namna gani yamekwamua kutoka kwenye kutokuwa na ajira na kuwa na ajira. Kikubwa zaidi mafunzo tunayoyatoa au ufadhili tunaotoa ni kuhakikisha vijana na kina mama wanaweza kupata mafunzo na kuweza kujiajiri wao wenyewe. Mbali kwanza tunatangaza taasisi mbalimbali zinaandika proposal kuzileta Mamlaka ya Elimu Tanzania. Kwa maana hiyo, kwa mfano kama tukiandika taasisi kama SIDO, VETA na vyuo vikuu mbalimbali. Kwa mfano hawa vijana walitoka na taasisi moja inaitwa Gongali Modo, ni taasisi binafsi iko Arusha, ambao hao ndo wamewatrain hawa vijana kutengeneza hizi biogas na mbolea organic. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Elimu Tanzania kupitia wataalamu wetu tuliokuwa nao wanapitia zile proposal mbalimbali kuangalia vigezo ambavyo tumeweka ili mtu apate huo ufadhili, na wakifaulu vile vigezo ndipo tunawachagua na kuwapa fedha kwa ajili ya kutoa hayo mafunzo. Kwa hao unawaona hapa ni wale katika vijana au kina mama ambao wamepitia taasisi mbalimbali ambazo sisi tumezifadhili na kupata mafunzo ambayo mnayaona leo tunayaonyesha.